Ulimwengu wa vyombo vya habari na ule wa wapenzi wa magari umejawa na huzuni kufuatia kifo cha Trevor Lamenya maarufu kama Big Boy Trev ambaye alifariki hapo jana baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Na mtazamaji, kipindi chake cha Cars with the Big Boy Trev kilichokuwa kipeperushwa kupitia runinga hii ya NTV kilichochea upendo wa magari nchini kwa ari isiyo na kifani.
Na leo familia yake imetoa simulizi kumhusu.
Habari hii imeandaliwa na mwanahabari wetu Ashley Atieno.
Ashley Atieno.
Now this is the key to Great Wall Motors Haval H6 GT, and the price is starting from Kenya shillings 7.9 million.
Trevor Lamenya hakuwa tu mchambuzi kuhusu magari, ila alipanua maelezo na kuguza hadhira katika simulizi zake. Kipindi chake Cars with Big Boy Trev kinachopeperushwa katika NTV kilileta mwamko mpya na kuwasisimua mashabiki wa mbali na karibu kuhusu magari.
Welcome to another exciting episode of Cars with Big Boy Trev.
Trev alizaliwa tarehe 9 mwezi wa Aprili mwaka wa 1985 na upendo wake kwa magari ulianza akiwa darasa la pili katika shule ya Hospital Hill baada ya baba yake George kununua gari lao la kwanza.
When he was in class 2, I bought a car. He refused to sleep in the house. He went to sleep in the car up to morning. That's how I noticed that he loves cars so much.
Trevor alisomea katika chuo cha upili wa Sunshine na baadaye katika chuo kikuu cha JKUAT alikosomea kemia ya tathmini. Lakini hatimaye alibadili mkondo chuoni Daystar alikosomea mawasiliano na likawa chimbuko lake la kujikita katika habari za magari.
At any given time. And in fact, some of these
Mwishoni mwa mwaka uliopita, Trevor aliugua na kulazwa hospitalini kwa miezi 3 alipopatikana na tatizo la figo miongoni mwa mambo mengine. Na Agosti mosi, baada ya kupelekwa hospitalini, alizimia na alipofikishwa katika hospitali ya Bliss alikuwa kakata roho.
When I went back, I found he'd turned one side. So I called him Trevor, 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 Trevor. What's happening? I tried to touch him like this, nothing. Then his friends, the neighbor has got his nephew, her nephew, who is doing medical in the university. I think he's a third year student. So he came and helped me. He said, hey, let's call other people. They help us to take to the hospital.
Familia na marafiki wamevuta kumbukizi zake siku za uhai wake na kumsawiri kama mtu aliyependa amani na kuwa na moyo wa kipekee.
Trevor just turned 40 in April. He was still young, with so many things and dreams ahead of him. Trevor was a trailblazer in automotive journalism, and his knowledge in automotive journalism was unmatched.
The last discussion we had with him was if Boeing was ever going to do away with the yoke and deploy the joystick like Airbus. And he told me, no, Boeing is so proud, they will not copy Airbus in any way.
Haya yakijiri, mashabiki wa rege nchini pia wanaomboleza kifo cha mashuhuri John Maina almaarufu MC Fullstop aliyefariki hapo jana baada ya kuugua kifua kikuu kwa muda mrefu. Ashley Atieno, NTV.